Mapenzi asali tutazame, HUBBUL HALAL, mahaba ya kweli tayapata, HUBBUL HALAL.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila nkiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pakuumiza hapo. Hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka. Labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha HUBBUL HALAL.
Kila Jumane, Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al-Fattah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu hujambo na karibu tena kwenye kipindi cha HUBBUL HALAL. Vipindi hivi umevikosa takriban mwezi mzima kutokana na harakati za hapa na pale za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ni wasa mwingine na fursa sasa kuendelea kustafidi kupitia vipindi vyetu mbalimbali, na hasa leo tukiwa katika kipindi hiki cha HUBBUL HALAL, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa na Jumanne ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed. Kwenye ukurasa huu tunaanza naye Maalim Hassan ambaye mara kwa mara nguli mwanasaikolojia huyu tumekuwa tuko naye mara kwa mara hapa akitupa mambo mbalimbali yanayohusiana na ndoa, na alhamdulillah tumefaidika vya kutosha. Faida ya uwepo wake hapa tunaiona vizuri. Nikuombe tu mtazamaji, endelea kuwa mwanafamilia wa Alfatah TV Online, endelea kusubscribe channel yetu Alfatah TV Online, lakini kushare video zetu na kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Leo tutakuwa tukizungumzia aina za unyenyekevu katika ndoa tukiwa naye Mwalimu Hassan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako Mwalimu Hassan?
Alhamdulillah, safi kabisa.
Habari za siku? Awamu nyingine tena tunaianza hapa kupitia kipindi chetu cha HUBBUL HALAL.
Yeah.
Karibu sana, tulikuwa na kiu ni muda mrefu. Tuendelee kupata taaluma kutoka kwako.
Asante sana. Leo tutazungumzia mada kuhusiana na unyenyekevu.
Kev.
Kwanza tunaposema unyenyekevu ni tabia nzuri tu ya mtu ambayo anakuwa anajishusha.
No.
Nikisema kujishusha manake kutojisikia, kutowaheshimu wengine. Kujishusha manake ni kuwapenda wengine, kuwaheshimu wengine, kuwasikiliza wengine na kujiona wewe ni mtu wa kawaida. Na lengo kuu hasa la mtu kuwa mnyenyekevu ni kuleta upendo na kujihisi kwamba mimi binadamu aliye bora zaidi ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo binadamu sote sisi tuko sawa. Lakini hata mimi nakosea, kwa nini hata mwenzangu alokosea nimpayukie, nisijishushe? Kwa lugha nyepesi, unyenyekevu ni tabia ya mtu kujiheshimu yeye, kuwaheshimu wengine, kuwapenda wengine, kujipenda yeye pamoja na kujishusha chini, si kujidhalilisha. Na unyenyekevu hasa unahusisha mambo mbalimbali, ikiwemo kauli nzuri, ikiwemo kuwakosoa watu kwa heshima, ikiwemo upole, ikiwemo Kujali, ikiwemo kuwastiri wengine. Zote hizo tunasema ni maeneo adhimu kabisa katika swala zima hili la unyenyekevu. Na unyenyekevu ni muhimu sana katika ndoa, na kuna aina takriban 5 za unyenyekevu katika ndoa. Mfano, kuna unyenyekevu wa kihisia, unyenyekevu wa kivitendo, unyenyekevu wa kiroho, unyenyekevu vile vile wa kiutamaduni, unyenyekevu wa kimaamuzi. Tuanze wapi, Sheikh Rashid?
Tuanze na unyenyekevu wa hisia.
Asante sana. Unyenyekevu wa kihisia kwa kimombo inaitwa emotional humility. Manake ni unyenyekevu wa kihisia. Unyenyekevu wa kihisia ni aina za unyenyekevu ambapo mwanandoa anajali hisia za mwenziwe. Mwenziwe akikasirika anajua aende naye vipi, sio akakasirika akamwambia kama wewe umenuna kwa mimi kununa sijui, utakula jeuri zako. Mtu hawezi kukasirika bure bure. Au mtu ana furaha akwambia mume wangu bwana, leo nimefurahi, nataka leo nikupige ofa. Ukamwambia bwana, hizo pesa zako hizo, kama nini huna pesa za kunipiga ofa wewe, kama una nini kafanye kitu fulani, ukamtoa. Hapana. Emotional humility ni kitu muhimu mno. Mwanamume ama mwanamke atakapokosa unyenyekevu wa kihisia, kuna hasara nyingi ambazo zinaweza kujitokeza, kwa sababu pamoja na kwamba tuna rafiki zetu wengi, tunaenda makazini, lakini eneo ambalo mtu anategemea kupata utulivu wa kihisia ni kwa mumewe au kwa mkewe. Mtu anaweza akatukanwa ofisini, akagombwa na majirani, akawa hapendwi na watu wengine, lakini akiwa anapendwa na mumewe ama mkewe, basi ni faraja yake tosha. Na mtu asipokuwa mnyenyekevu wa hisia kwa kumsikiliza mwenziwe, kwa sababu unyenyekevu wa hisia ni pamoja na kumsikiliza mwenzio. Anapokuja mwenzio na wazo ukawa bwana niachie mimi, hiyo kisaikolojia tunaita emotional invalidation. Manake ni kumdharau, kutomjali mwenzio kihisia. Hii itakuwa ina madhara mbalimbali na mabaya. Dhara la mwanzo, anaweza akapata tatizo linaloitwa emotional numbness. Emotional numbness manake ni ganzi la kihisia. Kuna baadhi ya watu wanakuambia mimi sina hisia na mke wangu, sina hisia na mume wangu. Yaani yeye humjui kafurahi, humjui kanuna, ukienda ukimpa zawadi sawa, hujampa sawa. Ukimdai tendo la ndoa sawa, hujamdai sawa. Ukimwambia maneno ya furaha sawa, hujamwambia sawa. Hademand. Manake stage hiyo binadamu anakuwa kishavurugika na ndoa hiyo iko hatarini, kwa maana unachokitaka chochote mwenzio yupo. Asili yake ni kukosa unyenyekevu wa kihisia. Lakini kukosa unyenyekevu wa kihisia inaleta emotional exhaustion, uchofu wa kihisia. Kuna tofauti ganzi la kihisia na uchofu wa kihisia. Uchofu wa kihisia ni nini? Uchofu wa kihisia manake mtu unamuona kwamba kachanganyikiwa hivi, hajui ya furahi, hajui ya nune, yani yupo yupo tu kiasi ambacho wakati mwingine unamuona huyu mtu siku hizi ana tatizo gani? Inafika stage mpaka hajipendi, analala sana, hana furaha, hana hamu ya kula. Ndio tunasema emotional exhaustion, ambapo huko ataingia katika misongo mikubwa ya mawazo na mawazo mabaya, inaweza ikafika hata stage ya kujidhuru ama kufanya maamuzi mabaya yoyote. Lakini vile vile wakati mwingine mtu kama atakosa msaada wa kihisia ama unyenyekevu wa kihisia kutoka kwa mwenziwe, anaweza akapata kitu kinaitwa emotional trigger. Emotional trigger ni nini? Emotional trigger maana yake ni kichocheo cha hisia, lakini mbaya. Vipi zinakuja? Inawezekana mwenzio, mpenzi wako alivyolelewa, kalelewa kichuki, kalelewa hakujaliwa, kalelewa hakuheshimiwa, kalelewa hakupata mapenzi. Na wewe katika ndoa humpi unyenyekevu wa hisia, kwa hiyo wewe utakuwa unamtonesha kidonda chake ambacho katoka nacho toka huko anakotoka, na ugomvi huo hauwezi kupoa. Ndio tunaita emotional trigger, umeuchochea. Na kama ukikichochea kidonda, maana yake tayari umefanya kitu tunaita emotional wound, umefanya majeraha yale yalikuwa yameumia, umeyatia msumari, ambapo ndio maana ukakuta mtu anakuambia mie mwaka 16 nimo katika ndoa, sijui furaha ya ndoa hii.
Kwa sababu tu amekosa unyenyekevu wa hisia. Kwa hiyo wanandoa lazima tunyenyekeane. Hata mwenzio akikujia, basi mume wangu ama mke wangu yamekwisha, nisamehe, nafikiria kukusamehe. Hicho ni kiburi, sio? Na huwezi kuishi na mke kwa staili hilo, wala huwezi kuishi na mume kwa kiasi hicho. Wanandoa lazima wawe wanyenyekevu, na wanyenyekevu lazima wawe emotional available, wanapatikana kihisia kwa wenzao, mapenzi yatanoga, mapenzi yatakuwa mazuri. Na aina ya pili ya unyenyekevu tunasema spiritual emotion. Spiritual emotion ni nini? Ni unyenyekevu wa kiroho. Hii ni pale mke na mume kwa pamoja wakamnyenyekea Mwenyezi Mungu, wanaswali pamoja, wanahimizana ibada, wanahimizana kutoa sadaka, wanahimizana kupendana, wanahimizana kutumia kauli nzuri, wanahimizana kuwalea watoto wao vizuri kwa utaratibu. Mume wangu, sawa, huyu ni mtoto kakosea, lakini nakuomba usimpige. Unakumbuka Bwana Luqman alivyomlea mtoto wake? Alimnasihi hivi, akamwambia hivi, basi mume wangu, kwa pamoja tufanye hivi. Sio huyo mtoto wangu mie akiharibika lawama na wewe ndio unamharibu. Huo sio unyenyekevu wa kiroho. Unyenyekevu wa kiroho ni pamoja na kukaa pamoja mke na mume, na hasa ile miezi ya Ramadhani, mkaswali tarawehe pamoja, na pengine mkapitia mitihani, kwa sababu mke wangu, hapana, tunagombana sasa, kwa nini hatuendi kupata sunna? Hem, tukaswali sunna, tumuombe Mwenyezi Mungu atuwekee ndoa yetu kwa amani. Mke wangu, leo mambo magumu huko, hebu tuombeane dua, Mwenyezi Mungu aninyoshe riziki zangu. Mke wangu, natoka sasa, hebu tuombe dua huko ninakokwenda mambo yawe mazuri. Huo unyenyekevu wa kiroho. Na kama wanandoa wataielekeza ndoa yao kwa Mwenyezi Mungu, changamoto zao kwa pamoja na kutegemea kabisa atawatatulia, hiyo ndoa itakuwa ina amani. Lakini kama watamsahau, ndio ile fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun katika sura Al-Hashr, kama wao watamsahau Mungu na wao atawasahaulisha, na hao baadaye ulaika humul fasiqun, na watakuwa katika watu wabaya. Kwa lazima vile vile tuziegemeze ndoa zetu kiroho. Lakini vile vile kuna unyenyekevu wa kimaamuzi, emotional decision or decision making humility, unyenyekevu wa kimaamuzi. Kule tulikotoka tulisema spiritual humility, sio spiritual humility, nini emotional, spiritual humility, unyenyekevu wa kiroho. Sasa tunaingia unyenyekevu wa kimaamuzi, decision making humility. Binadamu yoyote anatakiwa katika ndoa na mwenziwe, lazima maamuzi yoyote yawe na unyenyekevu. Hata kama kakosea, mke wangu, nimekosea, sikukushauri, nimenunua kiwanja na nimenunua nikufanyie surprise. Au mume wangu, nasikia umenunua kiwanja, kinakuhusu nini? Kwani pesa zako? Hebu niachie. Umenielewa vizuri eh? Manake nini? Hujamshirikisha mwenzio kiunyenyekevu katika maamuzi. Hata kuna baadhi ya maamuzi unaweza utaka kuyafanya, mkeo au mumeo akakwambia fanya hili, lakini na wewe unafanya hili. Basi unaweza ukafanya unachokitaka, lakini katika lugha ya unyenyekevu na ushawishi mkubwa. Kwa hiyo huu ni unyenyekevu muhimu sana. Usipokuwa na unyenyekevu wa kimaamuzi, ndo pale unapokuwa hypersensitive personality disorder. Jambo dogo alokukera mwenzio, yani kakupa shindano, unampa mtaimbo, overreacting, unachukua hatua kubwa. Hapana. Na ndio maana watu wengine wanaacha ovyo, ukifanya hichi ndio talaka yako. Ni maamuzi ambayo yanakosa unyenyekevu. Kwa hiyo katika masuala mazima haya ya ndoa unahitajika unyenyekevu wa kimaamuzi, na si udhaifu katika maamuzi mke kumshirikisha mume au mume kumshirikisha mke. Hapo ndipo mnapotengeneza bond, Mfungamano. Unajua kiasili mwanamke na mwanamume ni watu wamoja. Kitendo ambacho tukaingia katika ndoa ndicho kinachotuunganisha. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin, kwa maana mcheni Mungu aliyekuumbeni na nafsi hii, wa khalaqa minha, kupitia nafsi moja, zaujaha, akaumbwa nani?
Msingi wahida moja.
Mwanamke. Kwa mwanamke na mwanamume kuingia katika ndoa, manake wanarudi katika eneo lao la asili. Lazima watengeneze bond, na ili bond iwe nzuri lazima washirikiane katika kimaamuzi, tena kwa unyenyekevu, tena kwa heshima. Na si vizuri sana kwa wanandoa, pengine mwenzio akatoa maamuzi fulani ukaanza kumpakazia, ana akili yule bwana, hana hata kiwanja, kanunua gari. Hakuna kitu ambacho anakasirika mwanamume, aibu zake, changamoto zake, matatizo yake yatolewe nje. Kwa nini? Kwa sababu mwanamume naturally yeye mwenyewe si msemaji sana. Ukimuona mwanamume anazungumza kupindukia, akikaa maskani bebe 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 bebe, akikaa na mke bebe bebe, huyo ana mental health, ana changamoto ya afya ya akili. Kinyume chake, na ukimwona mwanamke mnyonge hasemi, naye pia ana mental health. Kimaumbile mwanamke ni mtu wa hisia, awe anasema, sio awe anapayuka, awe anatukana, awe anasema. Mwanamume kimaumbile ni mtu wa logic, ni mtu wa kutumia maarifa zaidi, ni mtu wa kujenga hoja zaidi. Manake akiwa anasema sana, manake mwanamume huyo ukichunguza vizuri afya yake ya akili inakuwa shida. Kwa
Na ili Mwalimu Hassan labda tunaliweka wapi?
no.
Unaweza kukuta mwanandoa mmoja anatengeneza mipango yake, anafanya anafanya anafanya, yule mwenzake maana yake anamfikishia ile hatua ya mwisho au kwenye utekelezaji.
Ndio.
Na pia wakati mwingine tunaathirika sana sisi wanaume tukifahamu ya kwamba arrijalu qawwamuna la nisai. Mama anaweza akatengeneza mpango wake, ashautengeneza, ashausuka, anakuja na kueleza dakika za mwisho. Hili tunaliweka sehemu gani hasa?
Sasa hiyo itategemea mnaishi vipi. Kama mtakuwa katika ndoa mnaishi kimigogoro, au mwenzio anakuja na jambo lake, mke wangu nataka kufanya jambo hili, mimi silitaki, fanya hili. Yaani kila unachotaka kumwambia anakipinga, sio? Au mume anamvunja moyo mke. Hali hii inapelekea emotional distort. Hisia zile za mtu zinaharibika na mtu anapoteza imani kwako.
Labda mfano migogoro mingi ambayo tumekuwa tunaisikia hasa, unajua vitu vya wanawake mara nyingi vinakuwa vina usiri ndani, hasa kwenye mambo ya kipato, hasa wenzetu ambao wanaishi ughaibuni, asili zao mfano ni hapa Zanzibar, wanaishi Ulaya, wako nje huko.
Ndio maana hakuambii. Ndio.
Siku ya siku mwanaume anapambana, lakini kile ambacho mke wake anakipata, atasikia tu mke ashajenga nyumba, kwao wana nyumba, wao amenunua kiwanja mtaa fulani.
Ndio.
Ile taarifa kama ile mwanaume anapoisikia kwa kweli anaona kama hakushirikishwa na mambo kama haya.
Kuna vitu viwili. Wakati mwingine wanawake wanatushirikisha kwa wema tu, lakini watu wanawaibia. Mume wangu pesa hizi fanyie hichi. Kwa hiyo mwanamke hata ukimuona hakushirikishi, wakati mwingine tayari kishajifunza kutokana na makosa uliowahi kumfanyia. Lakini Sheikh Rashid, wewe ndio mwenye jukumu la kumpa mwanamke.
No.
Kutoa na kutotoa ni hiari yake. Pamoja na kwamba watu waliofungamana kimapenzi ni busara kusaidiana, lakini atakapoamua asikupe, wewe tafuta chako. Na hilo linaweza likazua ugomvi. Kama ni kazi anafanya yeye, kama kulipwa analipwa yeye. Na hata hiyo nyumba kama kajenga na mmezaa, hujapata wewe neema, utapata watoto wako. Kwa kuna baadhi ya mambo mengine ukiwa mwanamume una give up, unaachana nayo, unatazama hatma, kwa sababu usitafute ugomvi usiokuwa na maana yoyote. Lakini nasaha zangu kwa wanandoa waliofungamana, wanaopendana, basi ni kuambizana, lakini wasivunjane moyo. Kwa sababu katika mazingira ya kawaida mtu hawezi kukuficha taarifa yake kama ni mwandani wake, isipokuwa kuna sababu. Aidha ni mtu ambaye wewe huna siri, au unaonekana ni mtu wa kudhulumu sana, kwa hiyo mtu yuko alert, au mwanamke kishagundua wewe ni mtu hasharati, unaweza pengine akakupa pesa zako ukazifanyia mambo yako mengine, au wakati mwingine ni udhaifu wa roho wa huyo mwanamke. Wako baadhi ya watu wana roho dhaifu, ama wanaelekezwa na familia zao, ujenge, wanaume hawana dhamana hao, pesa usimpe mwanamume, umeelewa vizuri? Yote hayo Yanatokezea, na hali hii inaweza ikapelekea changamoto. Aina nyingine za unyenyekevu katika ndoa tunasema cultural humility, unyenyekevu wa kiutamaduni. Inawezekana ukaoana na mtu tamaduni zao tofauti, aidha maeneo wanayotokezea au namna ya uzungumzaji wao au namna ya mavazi yao au namna ya vyakula vyao au chochote kile, mkatofautiana, basi hakikisha unamsapoti kihisia kwa kumwonyesha unyenyekevu. Sio nyie bwana, nyie Wapemba ndo mlivyo nyie, au nyie wa Makunduchi ndo mlivyo. Hakuna haja ya kumwambia hivyo. Ukifanya hivyo maanake utatengeneza utabaka. Na ubaya wa wanandoa, neno lolote utakalomwambia mwenzio analiweka kwenye hasad, kwenye kumbukumbu yake. Mnaweza mkakaa miaka mingi, unakumbuka siku moja ulivyoniambia kwamba sio wa Makunduchi tuna tabia fulani, au sio Wapemba tuna tabia fulani. Wewe ulizungumza pengine kawaida, lakini mwenzio alilipokea kwa uzito. Unatakiwa umsapoti mwenzio hata kama mna lugha tofauti.
Labda hapa Mwalimu Hassan, hizo kumbukumbu wengi tunaishi nazo, tunawezaje kuzifuta katika memory zetu?
Naam. Ukijiona unakaa na jambo sana na halifutiki, manake wewe una changamoto ya afya ya akili, hasa ikifika stage mwenzio mpaka kukuomba radhi. Wewe una matatizo mengine ya kimakuzi, ya kimalezi ambayo yamekufanya maumivu mengi, lile likawa ni sehemu ya maumivu yako. Hata ukitaka kulitoa haliondoki kwa sababu yamegandana na maumivu mengine. Wewe lazima upate msaada wa kisaikolojia ndio uweze kupona. Upo Sheikh?
Tukimaanisha kwamba yule aliyesababisha anaweza akawa mtu wa mwanzo kulifuta lile na kurejesha hali ya kawaida.
Yes, kuna vitu viwili hapo.
Naam.
Moja ni kumsamehe tu, hata kama hajaja kuomba radhi, kwa sababu utakapomsamehe, faida ya kusamehe sio yako wewe.
Naam.
Faida ya kumsamehe inapata na yule ambaye unamsamehe na wewe mwenyewe. Narejea tena maelezo yangu hapa.
Kwa unaweza kumsamehe mtu bila yeye kuomba radhi au kutambua makosa yake.
Na yes, iko ile tunasema forgiveness without reconciliation. Unamsamehe mtu bila ya kupatana, kwa sababu narejea tena, msamaha ni kwa faida yako wewe.
Naam.
Unaweza wewe tu ukasema simsamehe, kadri ukimwona anaendelea vizuri, wewe ndio unaumia. Kwa hiyo utakapomsamehe wewe, manake akili yako inakuwa huru. Utakapomsamehe wewe, hata ukimwona anaendelea utamwona mtu wa kawaida. Utakapomsamehe wewe, na wewe pia unaomba msaada kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini Mungu aseme inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim? Mungu anasamehe dhambi zote na yeye ni mrehemevu na mwenye nguvu. Kwa nini wewe usimsamehe mwenzio? Kutosamehe inaashiria wewe una kiburi. Kutosamehe inaashiria wewe huna hekima na busara. Kutosamehe inaashiria wewe huna huruma. Kutosamehe inaashiria wewe huna ubinadamu. Kutosamehe wewe inaashiria wewe ni mtu wa kinyongo, visasi, na hatima yako inakuwa mbaya baadaye unakoelekea. Kwa hiyo unyenyekevu wa kiutamaduni, lazima wanandoa waheshimiane kiutamaduni. Mtu akisema we kila siku masembe tu, we mwambie basi we pika sembe, mimi nipikie wali. Pengine ndio alivyozoea sembe kwa mrenda kwao huko. Bwana mimi makombo walawi siataki. Kataka unga mnunulie kabisa akafanye, lakini wewe mwambie unachokipenda. Akikwambia tuna sherehe zetu, mie lazima kule kila mfungo sita tunaenda na maulid, tunaenda tunaomba dua. Mambo yote nenda msupport akaombe dua katika familia hakadha. Kwa hiyo vile vile tunatakiwa tuwe wanyenyekevu katika eneo la kiutamaduni miongoni mwa wanandoa.
Lakini tuweke nukta hapo, tusapotiane katika tamaduni ambazo hazitoki katika misingi, maana tamaduni nyingine tunazijua.
Mwisho, yes. Naam. Sasa inategemea, kwa sababu wanaosikiliza kipindi hichi si wote Waislamu.
Naam. Sahihi.
Wakristo wana tamaduni zao, Wapagani wana tamaduni zao, Wahindus na Waislamu pia, kwa mujibu wa tamaduni na mila za jamii husika, eh?
Naam. Naam. Husika. Asante. Asante.
Kwa sababu ziko mila mbaya.
Naam.
Mfano labda mkeo unajua kabisa anaenda katika sherehe fulani, sherehe fulani watu wanazini. Kwa hiyo kwa usalama wa mkeo unaweza kumkataza, au ukaenda pamoja ukamlinda kabisa, au ukamwonya, au ukamfundisha, ukamwelekeza kwa hekima madhara ya kufanya vile, na hatimaye akakusikiliza. Unajua binadamu unapompa msaada wa kihisia katika maisha yote ni mwepesi sana kukusikiliza.
Ukimsikia mtu mkaidi, hasikii, kishanshinda, huyo anasema mwenziwe kumlalamikia mkaidi, na yeye anaweza kana na changamoto yake, aidha anakosa uvumilivu na subra, au lugha zake kwa mwenziwe mbaya. Unaweza ukamkosoa mtu jahil, ana tabia mbaya, lakini ukamwambia kwamba kafiri mkubwa wewe, finari jahannam, atakuswali huswali. Ad-dinu nasihu shekhe, dini ni nasaha. Unapomnasihi mtu, Mtume alikuwa adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma, au sio?
Naam.
Bila kunasihi umma utafanya nini? Kwa hiyo hata wanandoa, na tabia hiyo ipo Zanzibar. Tuna tabia ya kuwa na misimamo fulani ya kidini, sote ni Waislamu. Manake ni mwepesi tu mtu kumwambia mwenzo finari jahannam, kafiri mkubwa, laana tu. Si utaratibu. Kwanza huo ni ukosefu wa heshima kitaaluma. Lazima tukosoane kwa heshima na wanandoa wafanye hivyo. Mwisho, unyenyekevu wa kimatendo, practical humility. Vitendo vyako lazima vionyeshe unyenyekevu, wala si jambo baya shekhe. Mkeo kachoka ukamwambia leo mke wangu wache nikune nazi mimi, wache nipike mimi. Unyenyekevu wa kimatendo ni pamoja na kumsaidia. Leo bwana mke wangu leo usipike, nitaenda kununua parcel kama uwezo upo wa chakula tuje kula humu ndani. Unyenyekevu wa kimatendo ni pamoja na kumjali mwenzio pale anapopitia matatizo mbalimbali. Aidha kapata tatizo harusi kwao, nao anakwenda unakuwepo. Msiba unaenda unakuwepo. Kama kuna mila zile za dua za khitma unaenda unakuwepo. Sio kafa mtu wake basi ndo umefiliwa na bibi yako, mke wangu tukupa nauli, wewe nenda. Na wewe nenda pale. Huo tunasema unyenyekevu wa kimatendo. Unyenyekevu wa kimatendo ni pamoja hata katika swala la ijmai. Huko kunahitaji unyenyekevu wa hali ya juu. Wakati mwingine inawezekana mtu kachoka, nguvu zake ziko mbali, hisia zake ziko mbali, unaonyesha vitendo mbalimbali kwa unyenyekevu, kwa maneno mazuri, kumsaidia mwenzio mpaka anakuwa katika fomu nzuri. Ikiwa ndio umefanya nini? Umenishughulisha tu mie, si basi. Hiyo si nzuri, na huo ni uhuni katika ndoa. Katika ndoa watu wanatakiwa wasaidiane, wastiriane, wawe wakarimu, waoneane huruma na kadhalika. Kwa hiyo practical humility, maanake unyenyekevu wa kimatendo katika ndoa ni jambo zuri sana.
Na katika nukta hiyo, mwanamke kukaa kimya katika tendo hili la ndoa, labda kuna mambo hayatimiliki vizuri, ni unyenyekevu huu, japokuwa ananungunika katika moyo wake.
Maumbile haya yanatofautiana Sheikh. Kuna watu wana emotional, hisia kali. Unajua kuna watu katika tendo la ndoa wakifanya wanapiga kelele mpaka nyumba ya tatu wanasikia.
Uweke sabufa umeamana.
Maumbile, hayo maumbile ya mtu. Kuna wengine wanapofika sexual orgasm lazima wanyukue, watafune hivi.
Naam.
Tunasema sadism na masochism kwenye psychology. Wapo hao. Wapo wengine lazima wawe wanapigwa wao, wanavutwa nywele wao. Sasa ni matatizo hayo Sheikh. Na wapo wengine tolerance, wanagugumia ndani kwa ndani. Kupiga makelele sana Sheikh haimaanishi manake kazi umefanya vizuri. Wako wasanii tu mjini hapa.
Naam.
Wako watu wasanii, wako watu maskini wagumia ndani, lakini kuna watu wana aibu, wana haya. Lakini kuna watu wengine wavumilivu, si kama kwamba hafiki ile orgasm kilele. Ni maumbile tu ya, lakini wengine hawafundishwi. Masuala mengine mtu anafundishwa, ukitaka mtu apate hisia basi ufanye hichi, ukiona nini usivumilie, wewe fanya jambo fulani fulani fulani. Zote hizo ni watu ambao wanapata mafunzo kutoka kwao, ama mengine maumbile, ama kuona na kadhalika na kadhalika. Hayo yote sio tatizo, kutopiga kelele ni mambo ya kawaida tu.
Wanafanya kimya kimya tu.
Yes.
Tutamatishe. Kipindi kinachokuja tunakwenda kumulika nini inshallah?
Asante sana. Hii ni unyenyekevu sehemu ya mwanzo.
Naam.
Tutaenda unyenyekevu sehemu ya pili, na tutazungumzia misingi ya unyenyekevu katika ndoa.
Mwalimu Hassan, nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, tukushukuru sana na tukuombe endelea kuwa nasi na nembo hii ambayo unaitazama kwa sasa kupitia Alfatah TV Online. Kwa kweli ni jitihada kubwa ambayo Wewe mpenzi wetu umeweza kutupa heshima kubwa ya kuwa nasi. Tuna takriban zaidi ya watu 120,030 kwenda huko. Kwa hiyo wanaomiliki mtandao huu wa YouTube kwa kutambua na sisi kufikia katika kiwango hicho ambacho nyinyi ndio sababu tumeweza kupewa hii. Kwa hiyo heshima hii Al Fatah TV Online ni kwetu sote inshallah taala. Mungu akupeni kheri. Lakini kama huja subscribe channel yetu, tunakuomba fanya hivyo na Allah atakulipa ujira mkubwa. Kipindi hewani ilikuwa ni Hubbul Halal na tumezungumza mengi na Mwalimu Hassan. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, endelea kuwa nasi.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.